Basi huku na huku, huku na huku, nikaona matangazo, jamani, natoa EP yangu, naombeni muje, nitakuwa maeneo fulani. Nikasema nani huyu aliyekuwa anachana kama Chidi
Mm.
Ah!
kupitia kampeni ya Kipepeo?
Wewe
Ni Rose Ndauka au Rose?
AKA wewe.
Nikasema hapana, nikaelekea kwenye EP inaitwa, picha linaanza EP inaitwa Majibu Rahisi. Nikaanza majibu ya nini tena Rose?
Mm, mm.
Ah.
EP ya
So Marekani kuna Rose, alafu Tanzania pia kuna Rose.
Hivi yani. Simple like that.
na ukienda kwenye nani, kwenye mfano Apple Music, ukamsearch zako Rose Ndauka, ala, ana baya. Anakuja na EP yake, ana baya.
Mm.
Yupo tu kashapanda zake
Nachoweza kusema ni kwamba ndoto za actually sijui ndio ilikuwa imeanzia pale, lakini tulikuwa kwenye kampeni za kipepeo na mwanangu Mina hapa nini mikoani. Tukawa miongoni mwa wazungumzaji alikuwa Rose Ndauka alikuwepo, Shilole alikuwepo, Nikki wa Pili ambaye sasa hivi mheshimiwa alikuwepo na Mwasiti kipepeo mweusi.
na Mwasiti.
So mimi na mwanangu ma moderator, au sio, kuita wanafunzi ni kuchangamsha pana pale bana, kuwakaribisha au wanetu waje wazungumze na wanafunzi. Sasa Mwasiti kana pana na goma gani?
Hao.
Hao.
Ehe, sasa Rose akawa anatuambia mimi napenda sana kuchana. Yaani mimi napenda sana kuchana. Tena huo wimbo wa hao na ukubali sana yani.
Okay.
Wakati nakuwa nilikuwa nachana sana hiyo mistari ya chini. Kwa hiyo akaniambia Mwasiti, sikia ikifika muda wa kuchana pale nipishe, umeona?
Niachie.
Kwa hiyo Mwasiti anaanza hao, anakuja Rose, wanoknok wa kusema mabaya.
Mabaya wana tok tok mdomoni wanasema
Mabaya.
Ndio
fire, wanatuunguza hawafa.
Fire. Hawafai.
Usipende cheka nao, usiwape hata haya, usipende kula nao hata kiwa chips yao wafai, watasema wanapita kai. Mimi nakula good time zikiisha naongeza, na ndio maana sina time dili nazisogeza.
Oh. Chidi Benz wa huko mkoani tulivyokuwepo sasa.
Ndio alikuwa anapita na
Wakipepeo
You know, yeah.
hatukuwahi kuwaza itakuwa ni kitu hiyo. Ilikuwa ni mwaka 2020 nadhani, yes.
20? No, no. No, 19,
19 kuelekea 20. Yeah.
Yeah, kuelekea 20.
yeah. Yeah.
Hatukuwahi kuwaza Rose ataamua kuchukua hiyo kitu serious na kuibeba mpaka leo kuweza kutoa EP, lakini ime happen. Hii ilikuwa ni ndoto ambayo ulikuwa nayo muda mrefu, baadaye umeamua kuifanyia kazi, au ni kitu ambacho umeona kwa sababu napenda acha tu?
Kwanza kabisa naweza nikasema ilikuwa ni kitu ambacho kiko ndani yangu tokea nikiwa mdogo sana. Kwa sababu tukizungumzia hao, yani ni nyimbo ambazo zimetoka zamani sana.
Ni kweli.
Kwa hiyo nikiwa mdogo, hata kabla sijajulikana kwenye movie, nyumbani kwetu wote walikuwa wanahisi kama nitakuja siku moja kuwa star, basi nitakuja kuwa star wa music.
Msanii. Okay.
Lakini hawakuwahi kufikiria upande wa movie. Kwa hiyo kwenye kuendelea kujitafuta tafuta, nikaonekana na watu waliniona, wakahisi kwamba pia naweza nikafanya vizuri upande wa filamu.
Okay.
Basi ndo hapo safari yangu ya filamu ilipoanza.
Anzia.
Lakini ndani yangu napenda sana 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 sana, napenda music.
Kuchana.
Yeah, napenda kuchana.
We
Nice.
basi mimi nilikuwa namwambia bana hivi Rose haogopi watu wanamwambia bana huwezi kuchana. Wewe bora ubaki kwa kwanza mimi napendaga movie zako sema huku. Bana Rose anakuja zake bonyeza.
Linki kwenye bio mama. Linki hapo juu.
Link iko juu hapo.
Unapopata comment za unaukosea mziki bana, rudi tu kwenye movie, hujui kuimba, hujui vile, huwa unakaa unawaza hivi kweli sijui kuimba au inakuwaje?
No, sijawahi kuwaza kwamba sijui kuimba, kwa sababu naamini najua. Na tayari yani kabla hata ile ya kipepeo, nyuma nimeshawahi kurekodi nyimbo kama mbili hivi.
Okay.
Yeah. Na hizo nyimbo tulikuwa tuna bang tu kwenye gari wakati huo tuko na wenzetu Rose Family tu, mambo ya maigizo nini, kwa hiyo tunasikiliza kwenye gari tuna enjoy hivyo. Lakini pia mamangu anapenda kitu ninachokifanya tokea wakati huo. Kwa hiyo yani comment za watu wengine nadhani wananichukulia niko very decent, and yes I am decent. Lakini kwa kwangu decent haifanyi mimi nisifanye kitu ninachokipenda.
Okay.
Kwa hiyo comment zao mimi hazijawahi kuniumiza, hazijawahi kunichosha. Yaani kwanza na enjoy, yani sijui unaelewa eh?
Eh.
Kwa sababu paka mtu anachukua muda wake kuja kucomment kwako means anakupenda. Kwa hiyo sio kila unayempenda atakufurahisha 100%. Kuna nafasi ambayo anajihitaji yeye kama yeye.
Kwa hiyo hiyo ndo nafasi ambayo niko kwenye huu wakati.
Okay.
Kwa hiyo wanaonipenda kwenye movie, wanaotamani niendelee kufanya movie, movie nitaendelea kufanya kwa sababu it is my career na ndio ambayo imenitambulisha mpaka hapa kufika.
Very true.
Lakini hainizuii mimi kufanya ninachokipenda. Yeah.
Yeah. Hebu hivi Shamsa Ford ni mshikaji wako. Unaona alikuwepo kwenye EP. Shamsa Ford alikuwepo bana. Alipanda na kwenye alilaunch, watu wengi walikuja kumsupport.
Wakati wa launching.
Yeah.
Ni mshikaji wako?
Yeah, ni mshikaji, yes.
Aha, hebu Kennedy play hiyo hapo.
Alivyokuwa akitoa maoni yake.
Baada ya Shamsa Ford kutoka sasa, wakati Rose ana launch EP akaenda pale akacheka fresh, baada ya kuondoka akaenda kumuua.
Ilikuwa kaa hivi.
Kwenye haya mahojiano ndio ilivyokuwa hiyo.
Rose ana aibu. Ana aibu. Jamani, Rose hajui ambaye kwenye uigizaji, huo ndo ukweli. Yaani akasirike, anunie, maana najua baada hapa nitachambwa. Lakini kuimba hajui.
Na alikuwepo kwenye EP.
Umekutana na hii clip ya Shamsa Ford eti Rose ana aibu.
Yes. Ndio hicho ambacho ninakiona kwa watu wengi. Sio kila mtu ataweza kufanya kile unachokifanya. Yaani kuna mtu ana kibali, amebarikiwa sauti ya utangazaji na inawezekana kabisa anaweza akawa mtangazaji.
Yeah. Yeah.
Lakini aibu yake inamfanya asiweze kufikia ndoto yake. Sasa mimi sio mtu wa namna hiyo. Yaani mimi ndani yangu nina vitu vingi sana, na vitu vyote nikifika wakati nataka kuvitoa, huwa natoa, hakuna mtu ambaye naruhusu kunirudisha nyuma. Kwa hiyo yes, ninachofanya mimi Shamsa hawezi kukifanya hata dunia ipinduke.
We.
Kwa hiyo lazima ataona kama ni aibu kwa sababu yeye hawezi kufanyaje kukifanya. Lakini kuna mwingine anakukatisha tamaa ili tu urudi nyuma. Kwa hiyo yani Shamsa kwanza hata sijui nisemaje mamangu. Mimi kikubwa alikuja kwenye EP yangu na akanisupport. Hicho ndo kitu ambacho nimekiangalia and I really appreciate support yake. Aendelee kuambia watu waangalie EP. Sijui sawa, sawa nimekubali sijui, ila wao waendelee kusikiliza ngoma.
Angalia.
Yes.
Si mchezo.
Noma sana.
Yaani wewe unaweza kuwa na hizo guts. Mtu akwambia uwezi, uwezi. Au siwezi kweli. Wewe ukapaki kidogo.
Sasa unajidoubt vipi? Yaani huko ni kujidoubt. Mpaka nimeingia studio, nimefanya tena, sijafanya tu kawaida, nimefanya kwa ukubwa kwa sababu nyimbo 6 sio kitu kidogo. Nimefanya kwa ukubwa, yani siwezi kujidoubt kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo mtu mwingine akinidoubt huwa namwacha, nampa muda. Ninampa muda, baadaye yeye mwenyewe aende akaenjoy.
Good music.
Good music.
Na una waandishi ama umeandika mwenyewe EP yako?
Nina ideas, ninaandika, lakini huwa natoa room ya watu kunisahihisha. Kwa sababu nafanya kitu ninachokipenda, lakini mimi sio mzuri sana kwenye upande wa uandishi, especially kwenye mambo ya music.
Wa uandishi. Yeah.
Mimi ni mwandishi mzuri sana kwenye film, lakini sio mwandishi mzuri kwenye
Kwenye muziki.
Ngoma.
yes.
Kwa huwa una wasaidizi.
Yeah.
Kama watu wangapi umesaidiana nao kwenye kuandika EP yako?
Takriban watu kama 6 hivi, kama sio 7.
Kama 6 au 7.
Yeah.
Okay. Yes.
Yani I have team, nina watu.
So hii ni time ambayo najua 2022 kuna ngoma uliziachia, you know, ulijaribu. This time ni kama umeset ground kwamba upo kwenye game moja kwa moja. Ndivyo hivyo ambavyo ipo?
Wakae humo.
Kwamba iko hivyo.
Yes, wakae humo.
Kwa tukutegemea ni sasa hivi ma branding ya kufa mtu yani.
Sana, yani wanitegemee sana, ndio maana nimetoa EP ili nikiperform nisishuke hata masaa 3 4 pale.
Bio.
Moto wake.
Sasa hivi tukikutafuta kwa ajili ya show uje kuperform ni kama shilingi ngapi?
Rose.
Kwa sababu managers wapo na wanafanya kazi yao, mi naomba hiyo niwaachie management.
Rose.
Yeah.
Wataje bei.
Hivi ni watu wakisikia bana ameambiwa hajui kuimba lakini kaenda hadi redioni. Mziki ni mrahisi kiasi hiki. Hivi ni mziki ni mrahisi kiasi hicho eti?
Hapana, mziki sio rahisi kama watu wanavyofikiria.
Okay.
Mziki ni kazi na ni kazi ngumu. Kwa hiyo comment za waja huwezi kuzizuia, lakini yeye atakapopata nafasi ya kukaa kwenye kiatu changu ndio atakuwa anajua kwamba Rose anajua au hajui. Yeah. Na wasifikirie pia kirahisi hivyo. Sasa hivi mziki unafanywa, yani watu wana invest.
Ni biashara kama zilivyokuwa biashara nyingine. Yeah.
Kuna videos ambazo zinakuja baada ya EP?
Yes.
Zote sita unatoa?
So far tumesha arrange mbili.
2. Okay. Hivi nilikusikia vibaya ama ulisema wewe ni rapa noma zaidi wa kike hapa Tanzania?
Exactly. Wewe unaonaje rafiki yangu? Mimi niko very unique.
Kwenye rank wewe namba ngapi?
Namba 1.
Namba 1.
Yaani hakuna rapa hapa Bongo anayempata yeye wa kike.
Yaani Rosaria anafuata huko.
Rosaria atulie, Frida Amani wakae huko.
Yani Rosary kabisa.
Ni yeye.
Noma sana.
Yani kila mtu ana uniqueness yake. Yani kila mtu yuko unique.
Sure.
Kwa hiyo mimi ninachoweza kukifanya, ukimwambia akafanye Frida, kiukweli utampata Frida au utampata Rose.
Hatowezi.
Hawezi kukupata kwa njia zako.
Oh yeah, if kujiamini was a person.
It will be Rose.
We.
Na kidunia, talent yako, uwezo wako, speed, unajifananisha na msanii gani? Kidunia.
Kidunia kwa sababu tunaongelea reality. Bado siwezi kujifananisha na mtu yoyote. Sababu kuna level nataka mimi mwenyewe kujiona kwenye music. Yeah. Kwa hiyo
Ambazo ni kama zipi, level gani tuseme?
zikifika utaona tu.
Au ni zile ndio nikapiga show Grammy. Maana kuna watu wamekwambia pale bana, hii Grammy mbona tunachukua?
Yaani ya kwetu asubuhi kweupe, yani sijui kwa nini mtaki kuamini.
Inaenda.
Yaani sijui nisemaje, ndio maana nikasema kuna level nataka kufika.
Mimi nakubali.
Kama unavyoona mapokezi yamekuwa makubwa sana, and this time kumekuwa na positive na negative, yani zinapambana zenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kwanza nimefurahi sana. Kwa hiyo nikitoka kwenye hiyo level sasa ni kwenye level ambayo naenda kwenye investment zaidi.
Yeah.
Okay. Ndugu msanii, chana kidogo tukusikie. Tupe lolote.
Ui.
Sema mimi eti chana kidogo.
Yani wewe umemuelewa?
Unajua zile chana kidogo watu wajue kama ni wewe.
Haya.
Ndio hiyo.
Mi na nimekuchania, lakini unataka tena nichane kidogo.
Ngoma zako sio ngoma hiyo.
Wananiita Rosie, mtoto wa Ndauka ambaye natumia fimbo kitaka kutandika shuka. Usije kwetu kaonogopa kuaibika. Kwetu kinywa bia unaondoka umelewa sifa. Sasa chagua, kubali au kukataa, najua kukata viuno, sijui kukata tamaa. Ha, wamekaa, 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 huwa navaa usika nikikosa nguo ya kuvaa. Ha.
Wakali wote alafu tutafute mmoja.
Kuna mtu ameandika, amesema anatamani sana, okay, ameandika Saka Sendama anasema mimi naitamani sana collab ya Rose Ndauka na Frida Amani.
Oh yeah, oh yeah, ngoja
Wow.
Hatari hiyo.
tuweke mambo sawa.
Hiyo inabidi happen. Bana Rose nilikuwa nasema msimuone tu hivi mkaona eti sasa hivi kwamba amekosa ya kufanya akaamua kuchana. No. Kwa information nyingine, Rose ni managing director wa HRD Radiator Company na amewahi kushinda tuzo za Afrika za Most Promising Business Leader.
Yeah.
Kiongozi mwenye kuleta, mwenye matumaini tuseme, wa biashara kutokana na kampuni ambayo
Yeah.
Kiongozi wa biashara.
anafanya. Alikuwa anafanya hapa Dar, kuna muda akahama kabisa, kamia mkoa mwingine, wakatengeneza mambo, kampuni likazidi kuwa kubwa, wakarudi zao Dar akachill. Sijui kama unanielewa.
Niulize.
Kwa hiyo nikwambie tu, huo ni mtu ana hela yake.
Kwa sio kwamba amekuja na njaa huku.
Afanyi njaa.
Sasa msemi, yani
Ndio nakwambia kaa vizuri na Rose kaka.
unakunywa bia unalewa sifa.
Eti kwetu kinywa bia unalewa sifa.
Okay,
Pia Rose, pole pia na msiba wa mtangazaji.
Yeah, asante. Asante, nashukuru sana.
Na
Nashukuru.
Msiba wa nani?
hivi mnafanyaje kama wanandugu?
mmeenda race sana. Hebu ngoja kwanza.
Msiba wa nani?
Tumetoka kuongelea hela bro, hatujamaliza eh.
Haya.
Na ndo tulikuwa tunamwambia, tunamuuliza biashara zingine zinaendeleaje pale HR,
Asinitaka kabla sijasahau.
Okay,
na ulijikutaje ukawa unauza marejeta
Marejeta.
Okay. Sawa.
kutoka kwenye maana inaonyesha anafanya vitu vingi, movie huko anauza marejeta, sasa hivi msanii.
Movie. Bwana.
Okay, mimi kwanza ni mtu ambaye napenda kusocialize. Yes, maisha yangu napenda sana ku communicate, yani kuongea, kufurahi pamoja na watu. Kwa hiyo kwenye imekuwaje mpaka nikauza rejeta ni wakati tuna saluni, mume wangu wakati ametoka Malaysia sasa amefika Tanzania, ameshamaliza chuo. Tunaangalia ni biashara gani yeye alikuwa anataka kufungua. Kwa sababu mimi nimeshawahi kufanya kazi kwenye kampuni moja ya rejeta nchini Tanzania, nikamwambia kwa nini usiingize hii pesa huku, kwa sababu hii biashara Mimi nakauchaga kidogo japo sio Mchaga.
Kweli.
Ehe, nakauchaga waniita Rose Macha.
Sasa Ndauka imetokea.
Si ni nani tu spirit ya Wachaga, lakini kabila ni Mngoni.
Nilikuwa nataka kushangaa Mchaga gani mpaka leo uko da. Okay.
Ah, na wewe mbona uko da rafiki yangu?
Pale ndani.
Na nikwambia mimi Mchaga.
Ah, kumbe sio Mchaga.
Mi hybrid mimi.
Ah, we hybrid wapi?
Ama. Hapa Masai kidogo,
Chotara.
Yeah.
afu Mchaga kwa hivi. Salt Bae yani hapo.
Yeah, kwa hiyo nilivyomuuzia hiyo idea ya tufungue kampuni ya rejeta, hakusita. Kwa hiyo tukafungua kampuni ya rejeta mwaka 2019 mwezi wa 6, tukaanza kuhudumia rasmi upande wa cooling system.
Okay.
Yani tunauza rejeta, tuna fabricate, tunanunua koa kutoka nje, tukileta hapa tuna fabricate kumtengenezea mteja kile kitu ambacho yeye anakihitaji.
Oh.
That's nice.
Na tunadili na rejeta za magari madogo, asilimia kubwa maroli, mabasi, mashine, generators, mitambo mikubwa kwa midogo.
Na biashara.
Yeah.
Sasa nikuulize, hela zote unazopata kwenye biashara zako, kwenye mziki ya nini?
Ni kitu napenda. Yani sasa unajua zile biashara fulani hivi ziko serious sana, unaweza ukapasuka kichwa.
Imagine mkurugenzi sasa ndo.
Imagine msanii underground ana EP na ana video mbili kasha shoot.
Ala
Ndio ujue afanyie njaa.
Wewe bana wewe.
Yaani ndo anakuja kuja lakini ana EP lake, katoa event ya kutoa nini nini, ma video mawili, na enjoy tu.
Kwa hiyo muziki anafanya for fun tu.
Kabisa.
nafanya for fun, lakini pia hela haijawahi kutosha jamani, tunaongezea. Kwa hiyo ukipenda bonyeza nini link
Link
Link kwenye bio.
juu ya bio.
Track ni moja tumesikiliza, kuna nyingine tunataka kusikiliza muda so mrefu. Anajiita Rose.
Yeah.
Marekani kuna Rose. Sasa na wewe Rose inakaa vipi? Kibiashara inaenda kweli hiyo?
Kibiashara inaenda kwa sababu Rose, mimi ni Rose wa Tanzania na present East Africa, Africa. Huyo ni Marekani. Kwa hiyo sidhani kama tunaweza tukagongana sana kibiashara, lakini ikitokea they can call me rapper mama, expensive rapper, mnoma kabisa. Yeah, hivyo yani.
Ehe.
Noma, noma.
Nakubali.
Hiyo spirit hiyo.
Ulezi vipi lakini sasa hivi una watoto watatu?
Na watoto watatu, lakini pia kwa pamoja mimi na mume wangu tuna watoto wanne, lakini na yeye namhesabia mtoto, kwa hiyo na watoto watano.
Mashallah. Okay. Watano.
Na ni mtoto.
Yaani na mumeo naye ni mtoto.
Si ndo mtoto wa kwanza? Yeye ndo mtoto wa kwanza.
Kumbe.
Afu alivyokuwa serious lakini na yeye namhesabia ni mtoto kwa nini na watoto
Bana, of course nje ya chaki, leo kuna kitu kimoja kimetokea cha mchezaji wa zamani wa Arsenal na timu ya taifa ya Germany anaitwa Jens Lehmann. Ameachana na mke wake baada ya mke wake kuwa na kichenchede cha miaka 22. Jamaa ana miaka 55, mke wake ana miaka 52. Sasa baada ya kuishi pamoja kwa miaka 25, mke wake amepata boyfriend mpya na miaka 22.
No.
Kwa hiyo huyo boyfriend bibie akawa anakuja naye nyumbani kwenye mjengo wao ambao ni wa bilioni 33 na milioni kadhaa huko ambao wameujenga pale Munich, Ujerumani. Kwa kitendo hicho kimemkasirisha Jens, mchezaji wa zamani wa Arsenal, na moja ya vitu ambavyo ameamua kuvifanya leo hii, manispaa ya Munich kwa maana pale Ujerumani wametangaza katika habari ambayo imewashtua watu, wametangaza kwamba mjengo ambao ulikuwa unamilikiwa na Jens na mke wake unauzwa. Unauzwa.
Kimeumana.
Na mkubwa, moja ya sababu kwa mujibu wa vyanzo anasema kwamba hii ni miongoni mwa vitu ambavyo vimemvutia dogodogo.
Mjengo.
Mjengo. Yani dogo alivyoona kwamba bi mkubwa ana nyumba ya bilioni 30 na ngapi, unaona bwana, vyumba 6, nyumba inatazama ufukwe huku miti, ndege ndege wanaruka, akasema anawekeza. Kwa hiyo mkubwa akasema sasa, na ndio ilipokuwa inaelekea.
Na angekomadi amuoe bi mkubwa. Apate mali.
Ndio ilipokuwa inaelekea. Kwa hiyo jamaa wamefanya vikao kadhaa kati yake yeye, wife wake, lakini na majirani. Kila wakifanya vikao majirani wanaangukia kwa wife kwamba bwana wewe kwanza ukirudigi umelewa unasumbua nini, yani bora hii nyumba hata ibaki kwa mkeo.
Majirani masnitch nao.
Kubwa akasema sawa.
Ish.
Kwa hiyo leo hii imewekwa kwenye mtandao inauzwa, na jamaa anasema bwana tugawane kila mtu na chake.
Mnada.
Wewe ukiamua kwenda kuwekeza sasa
Mapema.
Ukawekeze.
Kawekeze kwa kijana. Ehe, na mimi nikiamua kwenda kuwekeza, niache nikawekeze.
Au huyo janki ni engineer, ni nikapenda mjengo tu.
Ala.
Maana sasa mtu Au kuamka kulala na ufuko na kuamka nao nane mchongo eti.
Chezea nini? Nakwambiaje?
Si ukalale Coco Beach huko.
Kijana kapima kaona huku akienda kwa bi mkubwa anakuwa kakanyaga ganda la ndizi, anakuwa kakanyaga na mlenda.
Na mlenda juu yake.
Ni kuteleza, tukaona ngoja mimi nitulie hapa.
Bwana we. Pro mpaka maka hiyo.
Ehe, yes. Kwa hiyo mkubwa kaamua kuuza nyumba bana, watoto mizigo yao tutawapa kwenye akaunti zao. Wana watoto wawili, mmoja na miaka 24, mmoja 18.
Uf.
Watakula fedha zao.
Yaani kwa hiyo bi mkubwa huyo aliye naye ni mdogo kuliko mwanawe wa kwanza.
Yes.
First born.
Chombo ya fundi na miaka 22.
Mama.
Mtoto wa kwanza wa bi mkubwa na miaka 24. Kwa hiyo baba mtu kasema nitauza alafu tutagawana.
Hii ni maajabu.
Wewe utaenda na mzigo wako, mzigo wangu, watoto nao mizigo yao. Yes.
Rose unasema unaiandikia wimbo kabisa.
Ah, kiukweli hiyo ngumu kumeza.
Nzito.
Hiyo nzito kwa kweli.
Sema.
Rose, hivi ni comments gani ambazo unakutana nazo zinazokukwaza tangu utoe hii EP yako?
Kiukweli hazinikwazi kwa sababu mtu akiamua kukuudhi na wewe ukakasirika, yeye anakuwa amefanikiwa kuliko
Wewe.
Wewe.
wewe. Kwa hiyo mimi kiukweli sikwaziki, yani waendelee tu na enjoy.
Msanii gani mbonge hivyo? Sasa jamani, ubonge na msanii wapi na wapi?
Wewe umeona mwana hip hop yuko hivyo?
Hamjui Missy Elliott?
Mnaambia Rose hujui kuchana na enjoy, kuchana kama kwichi kwichi na enjoy.
Asante.
Niendeleeni bana.
Haya.
Mimi naomba nikuandikie wimbo mmoja.
Bana.
Tafadhali, lini hiyo?
Nitakuandikia wimbo mmoja.
Wiki hii lakini tunaua jamaa.
Na wiki hii of course upo tayari.
Oya.
Fanya hivyo.
Huyo ndo ambaye alimwandikiaga Shishi ujue.
Unahusu nini?
Ile remix.
Haiwezekani.
Ile asa sijui nikagonge nyagi,
Na
Wewe nikagonge
sijui
Ile
remix ilikuwa
yani
remix.
noma sana.
tafadhali, yani hakikisha wiki maana huwa nakuwa na moods na haiwezekani.
Frida kafika.
imeisha hiyo.
Frida kafika. Frida amefika.
Alikuwa anasikia nini?
Frida ana amplify muda si mrefu, kwa hiyo amefika.
Haiwezekani.
Frida, Rose kasema
Mimi ndo msanii, usinisemee wakati niko hapa.
Maliza.
Mimi ndo rapper hatari Tanzania.
Wa kike.
Alafu sio yay, hey.
Kama uko tayari njoo upute.
Na mitano tena, mitano tena.
Mitano tena.
Frida mwenyewe kakubali.
Kasema vitu alivyonavyo yeye wakikuweka wewe hapo huvipati. Ila hata hivyo amesema pia anaomba collab baada ya yote.
Sasa unaona. Baada ya yote hayo mdogo wangu, collabo ni lazima.
Yo.
Na, yes, na by the way wakati yuko kwenye ile
Oh!
BSS au?
ya BSS, kiukweli namshukuru rafiki yangu anaitwa Rose, nikamwambia no way, nataka kumuona huyu mwanamke, nitafutie nimuone.
Bongo Star Search.
Yeah, alinitafutia akaniletea, ambia uko wapi na surprise yako, niko nyumbani, akaniletea hayo, huyu hapa Frida Amani. I was like, oh darling,
Frida bana. Lakini leo umempita hadi kurap.
usijui unaelewa
Alright.
maisha haya.
Amplifier coming up next. Rose, asante kwa time yako bana.
Thank you.
All the best.
Endelea kusubscribe. Wimbo unapatikana kwenye platform zote.
Link kwenye bio.